Hii ni Starz Media, tunakuletea ukitakacho.
Mheshimiwa Mwijage. Charles Mwijage.
Nikushukuru Mheshimiwa Spika
Mheshimiwa Ridhiwani jiandae.
kwa kunipatia fursa ya kuweza kuhutubia bajeti kuu ya serikali. Awali ya yote nikushukuru wewe kwa kunipatia fursa, lakini kwa uongozi wako wote tuliokaa wote miaka hii mitano. Mheshimiwa Spika, nisije nikasahau, naunga mkono bajeti hii aliyowasilisha Mheshimiwa Mpango. Mheshimiwa Spika, ninazo pointi nne. Hii bajeti ni muhimu. Ni bajeti muhimu kwa sababu ni bajeti ya kuimarisha uchumi wa taifa wakati uchumi wa dunia unaanguka. Ni bajeti ya kukaribisha mpango wa tatu wa miaka mitano. Pointi ya pili. Ni bajeti ya kuandaa dira mpya ya taifa, kuiboresha. Sasa hivi tulipo, dira ya taifa inatuambia 2025, lakini ukisoma bajeti ya Wizara ya Fedha waliowasilisha, tunaingia kwenye maandalizi ya dira ya taifa. Yaani pale tulipo tuangalie tunakwenda wapi. Kumbe safari ya taifa hili sio uchumi wa kati. Safari ya taifa hili ni kwenda kwenye uchumi mkubwa, kwenye ustawi. Ndio pointi yangu ya tatu. Bajeti ya nne, sababu ya nne, hii ni bajeti ya kukamilisha utekelezaji wa ilani ya chama. Yaani ilani ya chama kwa miaka mitano hii ndo funga kazi. Yaani ndo tumemaliza mambo yote. Na Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa. Nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, akanambia kama hiyo ilani ya chama, nyie ilani ya chama mlishaimaliza mwezi wa 9 mwaka jana. Yaani hapa mnaongeza kwamba mmetekeleza zaidi ya tulivyotegemea. Sasa Mheshimiwa Spika, kabla sijatoa mapendekezo yangu, naomba nizungumze mambo mawili kutokana na wale waliozungumza wenzangu. Moja, nianze na Mheshimiwa Waziri wa Fedha. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimesoma sana ripoti yako. Umempongeza Mheshimiwa Rais, mimi nataka nimshukuru. Umempongeza Mheshimiwa Rais alivyokwenda uwanja wa Taifa, mnyama akachomwa mkuki, lakini umeshindwa kumshukuru kwa sababu Mheshimiwa Rais kama angeamua kama watu wa Ulaya waliosimamisha ligi, yaani mtu wa kwanza wa kupata kombe na wa pili huyo aliyefunga goli asingekuwemo. Sasa umshukuru Mheshimiwa Rais kwamba sawa umpongeze, lakini sasa kama angesimamisha kama watu wa Ulaya, mshindi wa kwanza asingekuwemo na wa pili asingekuwemo. Lakini swala jingine Mheshimiwa Spika, ili ni la kitaalamu. Kuna mtu amezungumzia swala la nishati umeme, na kama unavyojua Mheshimiwa Spika, ndiyo taaluma yangu ya miaka 30. Unapopima ufanisi wa serikali hii kwa umeme, usipime kwa megawati, upime ni vijiji vingapi vimepewa umeme. Mwaka 2015 vilikuwa 2000, sasa viko 9,000. Lakini megawati 1500 za mwaka 2015 nilikuwa naibu wa nishati, tulikuwa na megawati namba, lakini Mtera ilikuwa haizalishi maximum, Kiansi ilikuwa haizalishi maximum. Ndio maana tulikuwa na megawati 1500 kwenye karatasi, lakini ulikuwepo umeme unakatika. Leo tuna umeme umeongezeka megawati 100 zinazobezwa, lakini hakuna kukatika. Lakini ninataka niwaeleze jambo moja la kitaalamu, ni kwamba kwa sasa tunaweza kuwasha umeme tukitaka wakati wowote, kwa sababu nishati
Taarifa Mheshimiwa Spika, taarifa.
Kuna taarifa Mheshimiwa Mwijage, kuna taarifa kijana anataka kukuparua ndevu kidogo.
ya gesi ipo.
Mheshimiwa Spika, naomba kumpa taarifa mzungumzaji ndugu yangu baba yangu Mwijage kuhusu hili swala la kukatika umeme. Kwa mfano mkoa wangu wa Songwe mimi umeme unakatika mara 8 kwa siku. Na sio hapo tu yani Mheshimiwa Spika, umeunguza hadi vyombo vinavyotumia umeme. Sasa Mheshimiwa Spika, naomba mzungumzaji achukue muda wake kutowapotosha Watanzania kuhusu swala la umeme kutokatika katika. Ni tatizo kubwa na ni janga kubwa sana.
Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Mwijage, pokea taarifa hiyo.
nakubali taarifa ya mwanangu na ndo ujue maana ya uwakilishi. Kabla sijaja bungeni hapa, nimejibu hoja za wapiga kura wangu.
Wanaosema hapa kuna tatizo, hapa nguzo imeanguka, hapa kuna nini. Ni kazi yako wewe kuwasikiliza wananchi na ukamwambia waziri. Ndio maana ya wewe kuwa hapa mwanangu. Kwa hiyo ni kazi yako hiyo, ulipaswa kuchukua hoja na kuwaeleza watu wako.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mwijage unasema ni kwamba hajawajibika eh?
Niseme nini zaidi hapo mheshimiwa?
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, mwanangu ameharibu muda wangu. Nataka niwaeleze swala jingine la umeme. Uchumi wa nchi yetu si wa kutengeneza umeme na kuuacha. Mataifa yaliyoendelea wana kitu kinaitwa idle capacity. Unatengeneza megawati unaziacha tu, lakini ukiwekeza lazima ulipe. Sasa sisi hatuna haja ya kuweka idle capacity, lakini tuna mipango yetu, kadiri tunavyohitaji umeme tutaendelea kujenga. Nibidi nizungumzie hilo, lakini nizungumzie kidogo swala la COVID-19. COVID-19. Na hapa nataka kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Spika, napenda nikiri, mimi nilianza kuratibu swala la madawa ya asili tarehe 18 mwezi wa 3 ndo tulianza kuratibu haya madawa, na nilipowasiliana na mama yangu tarehe 18 mwezi wa 3, nilipoona mambo yanakuwa mazito, nikamwambia mama yangu ambaye na yeye ni mbunge wa Muleba Kusini, akasema mimi nakwenda serikalini, akaandika barua serikalini na akaja akahutubia bunge. Mheshimiwa Spika, Kwa_Madawa_Tulio_Ratibu_wametibiwa_Wazungu kutoka huko huko, na nina vielezo hata vya sauti, wanashukuru. Nishukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea utaratibu wa kurasimisha dawa za asili. Sasa nende kwenye uchambuzi wangu kwa haraka. Ushauri wangu kwa Mheshimiwa Waziri, ili tuweze kuchangamsha uchumi kama nilivyozungumza kwenye bajeti yako, na kuomba ufungulie tena re-export. Ukianzisha re-export, tunayo fursa ya re-export kwenye mafuta, lakini nipongeze serikali kwa kuanzisha utaratibu wa kupeleka mboga mboga na matunda Ulaya. Kwa kufanya hivyo, ina maana hivi bidhaa ambazo sio traditional zitaweza kwenda kwenye soko la Ulaya haraka sana na kuweza kupata pesa. Ina maana wananchi zitaweza kuwaletea pesa. Lakini Mheshimiwa Waziri, naomba ni kitu kimoja, wewe na waziri wa fedha na waziri wa mambo ya nchi za nje mkajadiliane na nchi zilizotuzunguka zipunguze vikwazo kwenye biashara ya kusafirisha mizigo. Bado Rwanda hajaonyesha utamaduni mzuri, muweze kuhakikisha mizigo yetu inakwenda. Mheshimiwa Spika, swala la bajeti, naipongeza serikali kwa niaba ya mkoa wangu. Ujenzi wa meli ya Victoria umekamilika, tuna imani Victoria itafika Bukoba. Na kwa kweli ikifika Bukoba, swala la maboksi ya kura ni kwenda, usihesabu tu, ni mia mia kwa Mheshimiwa Rais, kwa wabunge wa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Spika, nipongeze namna mlivyowekeza au tulivyowekeza kwenye swala la elimu. Kwanza mlivyounga mkono mkoa wa Kagera katika ujenzi wa sekondari ya Ihungo na sekondari ya Nyakato, lakini kwenye mtiririko wa vyuo vya elimu ikiwemo Gera, ikiwemo Katoke na madarasa. Mheshimiwa Spika, nitakuwa mwivi wa fadhila nisipozungumza ujenzi wa barabara za lami na hususan katika wilaya ya Muleba, barabara ya Muutwe kuja mpaka Kamachumu. Na nishukuru Mheshimiwa Waziri kwa kuwa na wazo la kupeleka umeme barabara ya lami pale Kamachumu na kwenda mpaka Buganguzi, lakini na barabara ya kutoka Muleba kuja Kanyambogo mpaka Rubya. Tunawashukuru sana. Mheshimiwa Spika, nishukuru serikali kupitia Wizara ya Mifugo kwa kumaliza migogoro ya ranchi mkoa wa Kagera. Sasa tunatoka kwenye migogoro tunakwenda kufuga kisasa. Nizungumzie kidogo tunapokwenda kwenye mpango wa tatu wa miaka 5. Wale wanaopitia tena mpango na kuendelea dira, lazima muwekeze, tuwekeze nguvu, tutakuwa wote. Tuwekeze nguvu kutoka kwenye mazao ya bei twende kwenye mazao ya tija. Yaani tusiwazoeshe watu kahawa kilo ngapi, tuwafundishe na kuwawezesha wananchi kwenye ekari moja utapata kilo ngapi, kwenye ekari moja ya pamba utapata kilo ngapi, badala ya kukimbia bei. Kwenye shamba moja ekari moja ya korosho utapata ekari ngapi. Uchumi wa shindani tunaokwenda, uchumi shindani tunaokwenda unalenga kwenye tija, unalenga kwenye tija kuliko kulinda kwenye bei. Nina imani kama nilivyosema, hii ni bajeti muhimu. Kwa vidondozo hivyo sina muda wa kutosha, tunakwenda kuvuka. Na Mheshimiwa Waziri, una maoteo ya asilimia 5.5, utaishangaza dunia. Tunaweza kukua kukaribia hiyo 7, lakini na kuhakikishia muda si mrefu tutakwenda ile 10 tunayoitamani kusudi twende kwenye uchumi mkubwa. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, nakushukuru sana. Tuonane mwezi wa 11.
Hii ni Starz Media.